Yeye kufanya sabu, yeye kufanya mabadiliko. Sabu ni vitu vya kiufundi, kujua nani amechoka na nifanye nini, hiyo ndo sabu. Lakini yeye amefanya mabadiliko tu ambayo unaweza kutoa huyu kaingiza huyu, hata kama hayana tija. Ndio vitu ambavyo Robertinho amefanya. Kwanza kabla tujaenda kwenye sabu, twende kwenye kikosi alichoanza nacho. Kwanza kitu kilichonisikitisha kabisa wakati niko pale uwanjani, amemfanyia roho mbaya Kibu Dennis. Sababu ile mechi ya jana ilikuwa inaangaliwa na mawakala wote duniani, na Kibu ni kijana ambaye yuko kwenye moto, na hasa unavyomweka namba za pembeni, namba 7 au 11. Lakini yeye kwa roho mbaya yake aliyokuwa naye na wale wanaomkumbatia, akamchukua Kibu akamficha akamweka katikati namba 9. Kitu ambacho kwamba tukufanikiwa katika hilo. Tumeenda mapumziko sisi hatukupiga shuti lolote. Maana yake kwamba Kibu tayari ameshafichwa, alafu aina ya watu waliomwekea pembeni. Mfano kama Miquissone alimpa kazi ya kucheza winga wa kusaidia katikati. Mbele akampa majukumu nani? Saido, ambaye amekata pumzi kutokana na umri wake. Hapo ndo alivyoanza kuiua Simba hapo. Ushafahamu? Matokeo yake kipindi cha pili amekuja kumuingiza nani? Baleke. Huyu dogo Kibu akaenda pembeni. Na kila mmoja mwenye akili timamu aliona Kibu akiwa pembeni mpira wa mchezaji. Au Baleke ambaye hakutaka yeye acheze. Ameona Baleke anachezaji kwenye namba 9. Alafu unafanya vitu ya kumchukua namba 7 uchezeshe namba 9. Una namba 9 wanne na wote wazima au watano tufanye. Unaye namba 9 ambaye Baleke, unaye namba 9 huyu Boko, hata kama umri wake leo umeenda, unaye Chilunda, unaye Fili, wako wengi. Na hao wote kuna majeruhi na kuna mwenye kadi. Unaanzaje mechi uko nyumbani? Unaanza kucheza mpira off kwamba unaweka watu wote waziwiaji. Ina maana kwamba hii ni sehemu ya pili ambayo sasa imetuangusha. Sehemu ya tatu ndio kama nilivyokuambia, amemfanyia kijana Lumbaya. Alipomweka pembeni zile kurupushani zake amefunga goli, na yeye na Baleke wameleta kurupushani sio kawaida. Dakika 7 mbele hakuna mtu yote ambaye alikuwa uwanjani ameamini macho yake. Anakuja kumtoa, analeta watu wake akina Somba Somba Onana, akina John Boko. Sababu ambazo hazikuleta faida yoyote kwa mtu mwenye akili timamu. Hali kadhalika mfano kama ukimwangalia nani huyu Kapombe. Shomari ni mchezaji mzuri, lakini pia umri unaenda. Hii vitu kila siku navisema. Na hata magoli ya jana kwa wale wenye tathmini ya mpira. So watu walimnadi watu tu. Magoli yote yametokea kwake Shomari. Na amemwacha mpaka tumeathirika dakika ya mwisho, anakuja kumtoa na mweka yule dogo. Angalia yule mtoto kamba alizofanya baada ya kuingia. Anafika miguuni na anatembea na mtu. Na kocha amekaa tu yote yaoni. Mwangalia tu kama Saido Kanouté. Kanouté uzuri wake kwa mechi kama ile ya jana, hata kwa miaka miwili iliyopita, Kanouté lazima aanze, sababu mfumo wa Arabu ukiwafuata mpira wa chini wa pasi, maana yake wewe Arabu huwezi kufanikiwa. Mwarabu miaka yote Simba sisi tunawawini kwa mipira kuvamiana na mipira kukimbizana mirefu. Lakini ukitaka mpira huu uache ucheze na mpira kumfuata Mwarabu anavyotaka, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kwa idara nyingi jana kocha sisi ametufelisha sana. Yaani ametufelisha mno. Mfano kama nikuulize mwandishi, kuingia kwa John Boko kumsaidia nini? Mpira wa kwanza ametoa nje. Na kutoka hapo kupata tena mpira wote mpaka dakika zinaisha. Hata mabadiliko yake ufundi, haya mabadiliko ya kipuuzi ambayo unaweza ukawaita wajinga wenzako pembeni ukawasawishi kwamba timu imecheza vizuri. Na ndio maana haya makundi hao wauza jezi hao wauni wao ambao wanaochukua kwenda kuwalinda wamebaki kutukana tu bodaboda, wamebaki kukumbatia vitu ambavyo kwamba havionekani. Kama yupo mtoto mmoja ndugu yangu huwa namheshimu sana. Yeye kila anavyoongea asilimia 90 akosi kutukana na bodaboda na kumsifu huyu kocha wake. Hebu nendeni mkamuulize maswali haya. Akutajieni mechi yote kimataifa tulioshinda msimu huu.
Nani huyo?
Huyo kijana ninayesema ambaye amefikia mahala anasema hata baba na Mo bora afe baba kuliko Mo.
Yupi?
Mtafuteni.
Nani Kisugu?
Kama alisema yeye pia hata yeye kanitafute. Umuulize kwamba Kisugu kama ni yeye ndio alisema. Kisugu, hebu tuambie mechi yote kimataifa aliocheza Simba msimu huu tulioshinda iko wapi? Maana jana nilikuwa nasikiza clip yake moja mpaka ongea maneno sikuamini kama anaongea Kisugu. Sababu ni mwanangu, kijana wangu, mjukuu wangu. Na naamini katika mpira pia anajitahidi. Ushafahamu? Anaongea maneno anasema Simba ndani ya miaka 10 hii ya Robertinho ni bora kuliko Simba yote. Kama nilisikiza vizuri ile clip, mtangazaji alimuuliza kwamba Simba hii na ile ambayo kina Miquissone wakati ule Miquissone yupo, Bwalya, Morrison, kina Tadeo Lwanga, kina nani wale wa yule beki wetu nani yule Pascal Wawa, kwamba mpira ule uliokuwa unachezwa biliani na mpira wa sasa hivi ni sawa. Anasema hii ni bora kuliko ile. Sasa ile iliyopita tulimfunga Ahali. Hii ya leo tumetoa sare tena nyumbani kwetu, sio ugenini. Hivyo katika vipimo hapa hata mwenyewe hujui wapi tulifanya vizuri. Mechi iliyopita tulishinda. Mechi ya jana tumetoa suluhu nyumbani kwetu. Uwanja ni ule ule. Sio kwamba viwanja vingine. Ajui kwamba hapa mwaka huu tumefanya vibaya.
Na Simba hiyo tunaizungumzia hapa, mwisho mechi ya marudiano kule tumeenda katufunga goli moja kwa shida, ambayo watu wote na akili timamu waliuangalia ule mpira. Simba ile unaisemaje kwamba unafanisha leo? Wamekuja watu kina Platinum, akaangalia watu kama kina AS Vita, timu nyingi tumeziadhibu nje ndani. Leo unakaa unasema Simba hii ni mzuri, haija nyumbani inacheza vibaya, ugenini inacheza vizuri.
Mbona unataka kusema kwamba kuna mashabiki ambao ni machawa ambao wao chochote kile kinachofanywa na klabu wao wanasifia?
Mimi makundi haya huwa yanipi tabu, sababu naamini ni waajiliwa wakubwa kwamba kauzeni jezi kafanya. Ndio maana kila wanachoongea hawa mimi nimemwachia Mungu kwamba hao hawajui mwisho yoyote kwamba wananiharibia timu yangu. Makundi haya kwanza kuombewa dua, kwa sababu huwezi kukaa mtu mpaka leo useme Simba hii ni bora ndani ya miaka 10. Unatumia rekodi gani? Simba ya miaka 10 unasema sisi tumechukua ubingwa mpaka mara 3 mfululizo. Timu ya Robertinho ameanza mwaka jana mpaka mwaka huu ndio tuna kile kikombe cha mbao ambayo naweza kusema kwa namna moja au nyingine kama tumekiiba tu Tanga. Unasema hii ni bora kuliko Simba iliyopita. Itakuwa kwenye akili hapa huko sawa sawa. Na ingekuwa Simba yenyewe ndio hii, hata Super Cup sisi tusingepata nafasi ya kucheza.
Ah, mzee Mbodo.
Hata Simba hii iliyopita si tulicheza vizuri. Sio, yani maana sisi tumeingia robo zaidi ya miaka 4 mfululizo. Na ndio maana CAF akatuheshimu, na CAF leo tuna pointi nyingi. Hata kwa Simba hii kama mechi zote kimataifa tumetoa sare, unaheshimiwa vipi CAF? Tumecheza na wale watoto Power Dynamo. Ni timu ya kawaida sana. Kama kwao umetoa sare 2-2, tumekuja hapa sisi ndio tunahangaika kuitafuta sare. Sababu wametufunga goli wao na la pili wamefunga wao wenyewe, sisi tukufunga goli. Hata mazingira hayo mimi utanishawishi vipi kwamba Simba ni mzuri kuliko Simba iliyopita? Huu ni unafiki. Wafanye kazi waliotumwa tu. Maana yake hawa kwanza hoja inakuwa hawana. Na ukiwaambia vitu kama hii huwa wana wauni wao na wapanga. Kama jana nimeshuhudia tukio moja pale uwanja wa Taifa. Makundi haya unayosema yao vijana wanawakataza wale waandishi wasiohoji wanachama au wapenzi. Msiseme sisi mkaulaumu wachezaji, Jumanne ijayo tuna mechi. Wanalaumiwa, wanashauri. Maana kuna kulaumu na kuna kushauri. Kwa mfano kama mimi binafsi, Mo huwa mara kwa mara na uongozi wa Simba huwa naomba kwamba katika mimi mtazamo wangu naona 1 2 3. Tujibiwe kwa hoja, usitujibu kwa chuki. Timu imetumia bilioni 3. Afrika Mashariki na Kati ndio Simba iliyofanya usajili mkubwa kuliko timu yote. Lakini mpira ule tunaicheza unawiana na hicho tunachoambiwa. Kama ukiwa mwepesi kutafakari unaweza kusema sisi tumesajili kutumia 200,000 tu, sio bilioni 3. Lakini tufelisha ni kocha. Kocha huyu sisi tutamng'ang'ania, watu watamlinda kwa ujinga wao, mimi nasema, lakini kocha tuweze kufika mbali.
Labda mtuje hapa, uligusia ya kwamba Robertinho amembania Kibu Denis jana.
Yeah.
Amembania vipi? Labda watu pengine hawajakuelewa elewa hapa. Vipi ambanie Kibu Denis?
Yaani tunapozungumzia mtu umembania, mfano mtu amesomea uhasibu, ni mambo ya mahesabu. Unaenda kumweka unaenda kumpa kazi ya fundi seremala. Huyu mtu itakuwa umemsimamia vizuri.
Wewe unataka kusema ya kwamba Robertinho kwa mechi kama ya jana hakutaka Kibu asheni mradi ajiuze mbele ya viongozi wakubwa ambao walikuwa Benjamin Mkapa.
Hilo ndio ilikuwa la kwanza kwake na hao naye muunga mkono. Kwa sababu huwezi kumchukua Kibu namba 7 au 11 ambaye anacheza vizuri sana. Kwa wale wenye kuangalia mpira kwa mechi takriban 5 6, Kibu anatuokoa na akikaa pembeni kila mwana Simba popote pale alipo anafurahi. Unaenda kuchezesha namba 9. Kwa hiyo kocha asiposhauriwa vizuri, kuna uwezekano mkubwa hata mechi ijayo kwa mkota cha Maroni anachezesha namba 9. Na hao watu wake hawataka kusema chochote. Wanakuambia kocha ndio mtu wa mwisho. Kuna kocha na mwalimu, wetu sisi mwalimu, kocha ndio kila kitu. Lakini mwalimu kama mwalimu lazima ashauriwe. Huyu hajawa kocha, huyu mwalimu. Na ukitaka kujua hilo, angalia hata juzi FIFA walivyotoa zile taratibu zao za kuwa kocha na kuweza kusimamia Super Cup. Kwa kwetu sisi ilikuwaje? Ameonekana vigezo hana. Ndio kaenda kwao Brazil wiki moja si wiki mbili, karudi hapa ana vyeti vyake hivyo ambao viongozi wetu wamekagua wanasema vinafaa. Mimi sina hakika katika hilo. Sababu sikubali kama kuna elimu ya siku 12. Siku 12 upate elimu ya kutosha ambaye watu wana akili timamu waambie mimi nimesoma kwa siku 12. Basi naamini dunia mzima watu wote tungekuwa wasomi. Kwa hiyo hili naamini bado kwamba huyu kocha wetu ni kocha wa kawaida sana wa chini. Simba ni kubwa kuliko kocha. Na ukitaka kujua hilo, angalia hata pindi anapofanya sababu zake. Mfano kama jana, kitendo cha kumtoa Kibu Denis, jukwaa zima la Simba au uwanja mzima, naamini hata walioangalia kwenye TV watu wote walichoka. Miquissone jana alikuwa kwenye kiwango kizuri kuliko mechi zote zilizocheza karibuni. Na hata wenyewe hali walimogopa. Ameenda kumtoa bila sababu ya msingi. Matokeo yake watu waliowaleta, wale watu waliowaleta ndio imekuwa athari kwetu. Kama nikwambia mfano kama ujio wa Onana kwenye mechi ya jana, ilikuwa ni faida ni hasara? Ujio wa John Bocco ulikuwa na faida kwetu jana?
Lakini hawa ni watu wake, huwezi kuwagusa watu. Kwa mfano hata ukienda kwa upande wa Saido, Saido jana alitoka mapema na hata jukwani watu kawa wanapiga kelele, mleta Fili, mleta Fili, kwa sababu Fili ni kuhakikishia katika watu wote walioko mbele pale Simba, kwa pande zote, kushoto, kulia na kati, hakuna mtu yote anayeweza kuficha mpira kama Fili. Fili anaweza kupiga chenga, Fili anaweza kupiga mashuti pia.